إلهي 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 وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin alayhi salatu wassalam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, Allah tabaraka wa taala tunaendelea kumshukuru kwa kuendelea bimannihi wa fadhilihi, kwa fadhila zake akatujalia kuwa hai na tayari kukaa kusikiliza darsa kuhusiana na as-sunna an-nabawiyya al-mutahhara, ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kitabu chetu cha Bulughul Marami leo tupo katika hadithi ya 19, hadithi ya Abi Thalaba al-Khushani. Hii hadithi inazungumzia kutumia vyombo vya wasiokuwa Waislamu. Taban bado tupo katika kitabu Tahara, katika habari za vyombo, babu al-aniya. Sasa je, unaweza ukatumia vyombo vya wasiokuwa Waislamu? Mayahudi, Manasara, washirikina na nini? Tuangalie tamko la hadithi katika Bulughul Marami kwanza. Hadithi imekuja hivi: an Abi Thalaba al-Khushani, kutoka kwa Baba Thalaba al-Khushani radhiyallahu anhu, qal qultu, nilisema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna bi ardhi qaumin ahli kitabin, ewe mtume, sisi tupo katika ardhi ya watu wa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Afana akulu fi aniyatihim, je, tunaweza tukala kutumia vyombo vyao? Qal, mtume akasema, la taakulu fiha, musile kupitia vyombo hivyo, illa an la tajidu ghairaha, isipokuwa mukikosa vyombo visivyokuwa vya hao watu wa kitabu, mukivikosa vyombo vya wengine, mukikosa vyombo vya Waislamu wenzenu, faghasiluha, basi vyosheni vyombo vya watu wa kitabu, wakulu fiha, na mule kupitia vyombo hivyo. Narudia tena tamko la hadithi katika Bulughul Maram. An Abi Thalaba al-Khushani, kutoka kwa Abi Thalaba radhiallahu anhu, qal qultu, nilisema kumuuliza Mtume, Ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna bi ardhi qaumin ahli kitab, sisi tunaishi tupo maeneo ya watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, Mayahudi na Manasara. Afanaakulu fi aniyatihim, je, alhamza hamza tulisifahamu, je tunaruhusiwa kula kutumia vyombo vyao? Mtume akasema la taakulu fiha, musile kwa kutumia vyombo vya watu wa kitabu, illa alla tajidu ghairaha, isipokuwa mukikosa vyombo vya wasiokuwa watu wa kitabu, mukivikosa faghasiluha, viosheni vyombo vya watu wa kitabu, wakulu fiha, na mule kupitia vyombo hivyo. Muttafaqun alayhi. Hii hadithi katika Sahih Bukhari ni hadithi ya 5478, pia ameitaja maeneo mengine. Imam Muslim kwake ni hadithi ya 1930 katika sahihi yake. Hadithi kwa urefu wake, katika riwaya ya Imam Bukhari, Abi Thalaba al-Khushani anasema, nilisema ya Nabiyallahi, ewe mtume wa Allah, inna bi ardhi qaumin ahli kitabin, sisi tupo katika ardhi ya watu wa kitabu. Afana akulu fi aniyatihim, tule katika vyombo vyao. Wa bi ardhi saidin, na sisi tupo katika maeneo ya uwindaji, maeneo ambayo mazingira yake ni rafiki ya kazi ya uwindaji. Aswidu biqausi, sasa huwa ninawinda kwa mshale wangu. Wa bikalbi alladhi laisa bimuallam, na kwa mbwa wangu ambaye hana mafunzo ya kuwinda. Wa bikalbi almuallam, na kwa mbwa wangu ambaye ana mafunzo. Swali, fama yasluhu li, ni kipi ambacho kinafaa kwangu? Qal, Mtume akasema kujibu haya maswali. Unaona hadithi kwa urefu wake kuna mambo ya kuwinda ambayo Ibn Hajar ameacha kuyataja pale kwa sababu mlango huo utakuja mbele, lakini tunakusomea hadithi kwa urefu wake ili upate faida zingine. Mtume akasema, amma ma dhakarta min ahli alkitabi, ama ulichokitaja kuhusiana na watu wa kitabu, fa in wajadtum ghairaha, kama mtapata vyombo vya wengine, fala taakulu fiha, msile kwa kutumia vyombo vya watu wa kitabu. Wa in lam tajidu, musipopata vyombo vya wengine, faghsiluha, viosheni vyombo hivyo vya watu wa kitabu, wakulu fiha, na kuleni kutumia vyombo hivyo. Ama kuhusiana na kuwinda, wama sitta biqausika, kile ulichowinda kwa kutumia mshale wako, upinde wako na mshale wako, mkuki, ukatumia hivyo vitu. Fadhakarta smallahi, ukataja jina la Allah, bismillah, fakul, kula utachopata kula. Wama sitta bikalbika almuallam, na kile ulichokiwinda kwa kutumia mbwa wako mwenye mafunzo, mafunzo kamata hivi na nini. Fadhakarta smallahi, wakati unamtaja bismillah, fakul, kula. Wama sitta bikalbika ghairi almuallam, ama ulichokipata kwa mbwa wako ambaye hana mafunzo ya kuwinda, akamkamata mnyama, faadarakta dhakata, ukawahi kumchinja yule mnyama, mnyama aliyekamatwa na mbwa ambaye hana mafunzo ya kukamata, lakini akamkamata, wewe ukamwa yupo hai yule mnyama ukamchinja, fakul, kula tu. Hii ndiyo nasu ya hadithi kwa ukamilifu wake katika Sahihi Bukhari. Usichoke mpenzi mtazamaji wetu, tuiangalie hadithi kwa urefu wake katika Sahihi Muslim, huenda ukaongeza faida. Riwaya Imam Muslim Abi Thalaba al-Khushani anasema hivi: ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama faqultu, nilienda kwa Mtume nikasema, ya Rasulallah, ewe Mtume, inna bi ardhi qaumin ahli kitabin, ahli alkitab, sisi tupo maeneo ya watu wa kitabu, na akulu fi aniyatihim, tunakula kutumia vyombo vyao. Wa ardhi saidi, tupo katika ardhi ya kuwinda. Asidu biqausi, ninawinda kwa mkuki wangu, mshale wangu. Wa asidu bikalbi almuallam, ninawinda kwa mbwa wangu mwenye mafunzo. Au bikalbi alladhi laysa bimuallam, au kwa mbwa wangu ambaye hana mafunzo. Riwaya Imam Muslim, swali fa akhbirni ma alladhi yahillu lana, hebu nielezee kilicho halali kwetu katika haya ni kipi? Maladhi yahillu lana min dhalik, kile ambacho ni halali kwetu katika haya. Mtume akasema, amma ma dhakarta annakum bi ardhi qaumin min ahli alkitab, ama ulichosema kwamba nyinyi munakaa maeneo ya watu wa kitabu, taakuluna fi aniyatihim, munakula kutumia vyombo vyao. Fa in wajadtum, sasa jibu sasa matumizi ya vyombo, fa in wajadtum ghaira aniyatihim fala taakulu fiha, kama mtapata visivyokuwa vyombo vyao msitumie vyombo vyao kwenye kulia. Wa in lam tajidu, mukikosa, faghsiluha, viosheni hivyo vyombo vya watu wa kitabu, thumma kulu fiha, kisha vitumieni katika kulia. Wa ama ma dhakarta annaka bi ardhi saidin, ama maelezo yako kwamba upo katika mazingira ya kuwinda, fama asabta biqausika fadhkur ismallahi thumma kul, utachokipata kwa mshale wako taja bismillahi kula. Wama asabta bikalbika almualam, ulichokipata kwa mbwa wako mwenye mafunzo, fadhkur ismallahi thumma kul, taja bismillahi kula. Wama asabta bikalbika thumma kul, wama asabta bikalbika alladhi laysa bimuallam, ama ulichokipata kwa mbwa wako ambaye hana mafunzo, fa adarakta dhakatahu, lakini ukajaliwa kukichinja, fakul, basi kula. Hiyo ni riwaya ya Muslim kwa urefu wake. Kuna riwaya ya Abi Daudi. Riwaya ya Abi Daudi inasema hivi, hii ni riwaya ya Abi Daudi na Imam Ahmad, inasema swali lilikuja hivi huko, inna nujawiru ahla alkitabi, sisi tupo majirani na Mayahudi na Manaswara. Wahum yatbakhuna fi qudurihimul khinzira, hawa watu wa kitabu kwenye viungu vyao wanapika nguruwe. Wayashrabuna fi aniyatihimul khamra, na wanakunywa pombe kwenye vyombo vyao. Sasa tutumie hivyo vyombo? Mtume ndo akasema mkipata vingine msitumie, mkikosa viosheni tumieni. Tende mapumziko inshallah. Barakallahu fikum.